Bwana, hii ni Nipashe Kitaa, na katika Kitaa leo tumeona tuzungumzie swala zima la Corona. Tunajua kabisa Corona, mgonjwa wa kwanza kabisa ameripotiwa jana hapa nchini akitokea Ubelgiji, na tunajua kabisa kwamba ndani ya magari ndio kuna shughuli nzito. Naona kama hivi msongamano wa watu wengi sana, lakini sasa katika kuendesha hichi kipindi cha Nipashe Kitaa ni mimi hapa Kalonga Kasati, nitakuwa na wadau mbalimbali ambao ni abiria wapo kwenye gari, wao watazungumzia kwamba vipi tunaweza vipi kujikinga na ugonjwa wa Corona, vipi, na ukiangalia kwamba hivi ndio hivi kama hivi tunagusana, sasa itakuwaje? Wao tuchukue mbinu gani za kujikinga na ugonjwa umeshaingia?
Naitwa Maria. Mi naona labda tuwe tunakaa level city, na maana kugusana ni kwingi sana, na kila mtu kwa sasa hivi ameshaanza kujihami, wengine wanavaa vitambaa, wengine wanavaa magloves. Sasa mi naona ni bora tuwe tunakaa level city.
Wewe unahisi hapa njia gani kwenye dada? Mfano kwenye siti hapo mmegusana tayari. Unahisi sasa hapa ifanyike njia gani ambayo inaweza ikanusuru kidogo watu wasipate ugonjwa wa Corona ambao sasa hivi dunia nzima inalia kuhusiana na hili janga?
Kwa kweli kusema hata kwamba watu, yani njia gani ifanyike ili watu wasigusane, kwa upande wa huko kwenye madaladala haiwezekani. Labda nani shughuli za madaladala, yani movement zisitishwe, kwa sababu hamna sehemu ambayo unaweza ukakaa usigusane na mwenzio. Hasa kwenye upande wa daladala lazima mtagusana, na kama hivyo wanavyosema, hata kama mtu mwenye virusi akishika labda sehemu kama kwenye kiti, akinyanyuka ameacha, mwingine akija akishika ameshapata. Kwa hiyo yani kwa hilo ni ngumu kwa kweli. Hata tuvae hizi ambazo tunasema tuvae hizi protective za pua, sijui mikono, bado haziwezi kusaidia kwa Tanzania. Hilo ni swala tumwachie Mungu peke yake.
Endapo serikali itaamua kwamba bwana, wananchi sasa hivi msitoke, watu wajifungie nyumbani kwao kama alivyofanya China, unahisi kwamba Tanzania itapokelewaje au italeta labda adha gani kwa maisha, mfumo wa maisha ambao tuko nao?
Kwa mfumo wetu wa maisha kwa kweli wengi watakufa na njaa, sababu kipato chetu wengi ni cha chini.
Kama tahadhari zilivyokuwa zimetolewa na Wizara ya Afya chini ya Dr. Ummy Mwalimu kwamba kuwe kuna utaratibu kwenye vituo vya daladala, kuwe kuna maji kwa ajili ya kunawa mikono, kwa sababu Corona inaambukizwa kwa njia zaidi ya mbili au tatu. Kwa namna moja ama nyingine, upande wa msongamano kwenye madaladala, njia ambazo tumeambiwa tujitahidi kujikinga nazo ni hiyo ya kuwa tunanawa mikono mara kwa mara, na ndio maana wakatoa angalizo kwamba kila kituo aghalabu wawe wanaweka maji tuwe tunanawa kabla ya kuingia kwenye daladala ama unaposhuka.
Watu wengine wanatumia ugonjwa kupata kiki. Naona kuna watu wengine wamevaa maski, mara wamefanya hivi. Kuna watu kama vile wanaita kama vile jokes fulani.
Mimi nadhani watu wengi sana wamelichukua hili swala bila userious, wanachukulia kama masiala. Sidhani kama mask inaweza ka prevent sana hii issue. Kuna mambo mengi sana ambayo yanasababisha.